Watu wengi nje wana imani yao, wanazaniaga mimi ni msanii wasanii, sio kunaandikia nyimbo. Mimi nimeandika nyimbo za wasanii wengi ambazo nyinyi hamjui. Wasanii wengi Wasafi, kila mtu akija pale akiuliza mimi na yeye nani kamwandikia mwenzie nyimbo, kaa nao watawaambia.
Unaweza kutupa mifano?
Ah, sio vizuri. Ila nyingi sana.
Okay.
Ni kaa nao hao, sio vizuri kuzungumza kwa sababu nakuwa kama hapa. Na watu kitu kimoja ambacho watu hawakielewi, hata wengine sio Wasafi pia. Sometimes unaonaga wenyewe wanazungumza. Yaani mimi niko tu hivyo. Siwezi nikafika studio nikakuta nyimbo yako kuna sehemu iko safi nikakuacha tu hivi, nitakusaidia alafu nitaacha. Umeona? Kwa ukisema usiposema sitaki kwenda kuzungumza. Miongoni mwa vitu ambavyo nadhani watu wengi hawavifahamu, nadhani yani mimi strength yangu imetokana kwanza na kuandika. Yaani mimi kama mwanamuziki, mimi sio mwanamuziki tu wa vocal. Sio mwanamuziki wa hivyo. Yaani mimi nikishika peni naweza kuandikia nyimbo yoyote, naweza nikakuandikia bolingo, naweza nikakuandikia R&B, nikakuandikia kibokata, nikakuandikia hip hop, nikakuandikia mapiano. Na kila muziki najua ni uandike vipi. Yaani kama hii nyimbo inaitwaje? Inaitwa Salama na nani na Barnaba. Hapa nimeachana na mtu, ngoja nimshindilie maneno ya lawama. Yaani unajua hivyo. Ikifika kwenye piano siwezi kuandika kitu cha serious kwa sababu piano haitaki vitu serious. Unamletea serious nani kwenye piano? Taandika makuzi, vitu ambavyo mtu akisikia atafurahi, atapata vibe. Sasa kutoka kwangu, ukiandika nyimbo ya mapenzi ya kuumizwa, nitaandika nyimbo kama Kamwambie. Nataka nyimbo ya maisha, nitakuandikia nyimbo kama Yatapita. Na ukikaa na wasanii wote hao.